Leo, leo njo leo, leo kivumbi na jasho. Twende.
Leo, leo ndio leo, leo kivumbi na jasho.
Leo, leo njo leo, leo kivumbi na jasho.
E bwana, hawa ambao unawaona hapa au shangwe na nderemo ambazo unaziona hapa ni za wananchi wa Makambako. Nimefurahi nimekuja Makambako mara nyingine tena. Mimi nimeishi maeneo ya karibu hapa Malangali hapa, nafikiri mnapafahamu. Mimi nimesoma pale Malangali, kwa hiyo hapa ni kama nimerudi tena nyumbani kwa mara nyingine. Kiukweli wananchi hamna jambo dogo, sio tu hapa, popote ambapo tumekuwa tukienda sisi, imekuwa ni sherehe kubwa. Tulienda Tunisia, tukanyamazisha nchi ya Tunisia. Tumeenda Sudani tukapigiwa makofi na Wasudani walitufunga, lakini wakatupigia makofi. Kuna wengine wangeenda nchi za watu wasingepigiwa makofi, wangepigwa makofi kwa sababu wangechoma moto viwanja vya watu. Lakini mmeona tumeenda Kongo, tumezindua tawi la kwanza kabisa nje ya mipaka Tanzania. Kwa hiyo wananchi tunajivunia kwa dhati ya moyo wetu kwa hiki ambacho tunakifanya. Ningeshangaa kwanza kama tungepita hapa alafu tusiwakute, wakati tumeenda Kongo tumekuta watu. Hebu naombeni tusikitike kwa matawi ambayo hayajatupokea jamani. Au labda tuseme wako biza na maandalizi tarehe 16, si ndio? Tunawashukuru sana kwa mapokezi yenu, kwa mapokezi ya dhati na hiki kidogo ambacho umetupatia. Nyie mnaweza mkaona ni kidogo, lakini kwetu kina maana kubwa sana. Yaani wakati Bakari Mwamnyeto akibeba kombe, sioni tofauti na mimi nikiyabeba haya maji kwa thamani ya moyo wangu. Naamini wengi wenu hapa kadi mnazo, si ndio? Wewe usio kajiita mwananchi afu kadi huna. Hebu muuliza pembeni, wewe mwananchi kweli au kolo? Manake kama hujapata basi mwambie fanya haraka upate kadi yako. Kwa hiyo naombeni sana kwa wale ambao hawajapata kadi wajitahidi sana. Unajua sisi tunatamani sana hii klabu kwa dhati ya moyo wenu wote. Unajua kuipenda klabu ya Yanga, tumezaliwa kuwa wana Yanga, si ndio? Kila mtu amezaliwa Mtanzania ni mwananchi. Kuna ambao wamekengeuka wameenda kuzurura huko walikokwenda, lakini wewe ni nani? Mwananchi. Nimeona unajua ukitaka kujua mwananchi ndo mkubwa, wamefika stage wanatamani na wao sasa hivi wanajiita wao ni wenye nchi. Yaani ili mradi tu hiyo nchi iwepo. Lakini kumbe wenye nchi ni nani? Wananchi. Sasa unakuwaje na nchi afu wewe sio mwananchi? Kwa kumbe na wao ni wananchi, si ndio jamani? Basi tu amekengeuka, ni usaliti. Tunashukuru sana kwa hiki. Naamini Mheshimiwa Rais Engineer Hersi akiona hili atafarijika sana. Anajua kabisa mnamuunga mkono kwenye harakati. Vijana wake wamepita. Mnajua safari ya kwenda kule Kongo ni masaa mangapi? Si siku tatu. Sio, umeelewa? Sisi tumetoka Alhamisi. Leo ndo tunarudi nyumbani. Tungeweza kwenda kwa ndege, lakini kuna umuhimu wa kupita kwenye matawi huku tukasalimiana, tukajuana. Sio mnatuona tu. Sio mnatuona tu kwenye TV, si ndio jamani? Kwani hamjafurahi? Uzuri waandishi wa habari wako hapa wanaona. Na kwanza ni mwenyekiti wa tawi. Kwanza kidogo watu wakufahamu ni nani mwenyeji wetu na kwa nini leo mmeamua kuchomeka na jua lote limeacha shughuli zenu. Pengine kuna mtu alikuwa anaenda kutengeneza kaulanzi hapa.
Okay, kwa jina naitwa Adams Lewis Mwinuka, ni mwenyekiti wa tawi la hapa Makambako. Kwa kweli tumefurahi kwa kiasi kikubwa kuona wenzetu wametoka Kongo kushangilia timu yetu. Kwa hiyo imebidi tuwajibike kuwapokea kwa mikono miwili kwa tulichoandaa. Kwa kweli tunaomba mkipokee kwa sababu umefanya kazi kubwa sana Kongo. Tungeenda wote na sisi wenzetu tungeenda, lakini sasa kutokana na matatizo mbalimbali yametufanya kwamba tushindwe kwenda huko Kongo. Ila sisi nyie wenzetu mlio kwenda Kongo mmetuwakilisha kwa kiasi kikubwa mno, kiasi kwamba hata Wakongomani wamefurahi kweli. Na Na naombeni kwa kweli msafiri salama huko mnakorudi kwenu Dar es Salaam. Ila tu tunajua kwamba tarehe 8, I mean tarehe 8, tarehe 11, tarehe 16 lazima tupate ushindi. Na lazima tupate ushindi kwa kiasi kikubwa mno. Lazima tupate ushindi. Najua kwamba tarehe 8 tunacheza na FA na Geita. Tutapiga hao. Tutapiga tena zaidi ya zile, maana wao ndio waliomba kwamba tupigane nao tena. Kwa hiyo sasa tutawapiga nyingi. Tutapiga nyingi. Hapo tarehe 11 I mean tutacheza na Kagera. Lazima tumshushe. Tarehe 16 huyu anayejiita mnyama kwa kweli tutamgaragaza sana. Tutamtandika mno. Tutamtandika mno.
Mnyama haishi na watu.
Tutamtandika mno.
Mnyama ni kwa msituni.
Na ndugu zetu wananchi wenzetu, natumaini draw inapigwa kesho. Hiyo draw kwa kweli lazima ikiwezekana Makambako hapa tutaondoka na kosta hata 5, 6, 7. Tunaenda kushangilia.
Tunamtaka yoyote.
Tunaenda kushangilia.
Tunamtaka yoyote.
Lengo sio tuishie nusu finali, hapana. Tunataka tuingie finali, tukiwezekana tuchukue ubingwa wa makombe 4.
Yeyote wa mbele yetu tunapiga.
I mean makombe 4 ina maana ngao ya jamii, kombe la FA, kombe la ligi na kombe la shirikisho. Lazima tuchukue.
Yote tunaweka kabatini, yote. Yote anajaa kabatini.
Sisi wana Makambako tuna upendo kweli. Nafikiri kwamba na nyie mlishuhudia Haji Manara alivyokuja hapa, kwa kweli mambo yalitisha mpaka ikaonekana kwamba umati ule uliokuwepo Makambako ni zaidi ya mheshimiwa rais akiingia Makambako. Kwa hiyo tunapenda sana nani? Tunaipenda sana klabu yetu ya Yanga. Kwa kweli Yanga ni klabu ambayo nafikiri kama ulivyosema ni wananchi. Kwa hao wengine sijui walitoa namna gani wakajiita sijui manyama. Kwa hiyo sisi ni wananchi, nao ni wananchi vile vile. Kwa kusema hayo napenda niishie hapo, asanteni.
Sasa wageni wetu nimeona kuna vitu hapa. Lakini nimeona hapa kuna kitu tumekiona hapa. Sasa unajua sisi ukiendaga uchagani unapewa na mbege. Sasa sijui kuna Ulanzi humu.
Huku mna mtori aise.
Ni mtori. Sio Ulanzi tena.
Huko kuna mtori.
Jamani, wananchi! Wananchi! Sasa ndugu zangu, mimi na kitu naongea lakini naweza nikawaudhi, lakini mnivumilie. Nimepepesa pepesa macho hapa, kuna vitu nimeona havijanifurahisha. Cha kwanza, mnanunua jezi feki. Mnanunua jezi feki, mnaenda kufurahisha, kutajirisha waharamia. Sijui mmenielewa jamani. Ni bora uchukue t-shirt yako ya njano kuliko kuvaa jezi feki. Kama una uwezo wa kununua jezi original, usinunue jezi feki, achana nayo. Sijui mmenielewa. Nasema hili kama nitawaudhi nisameheni. Nimetembeza macho yangu hapa, nimeona kuna jezi feki za kutosha na mmezivaa. Sasa huna pesa ya kununua jezi ya Yanga. Najua maisha sometimes juu chini juu chini. Tafuta koti kama la baba la kijani, shati lako la kijani, t-shirt yako ya kijani, vaa kuliko kuvaa jezi feki. Jezi feki unanufaisha adui. Jezi feki, huyo mtu anayetengeneza jezi feki unaweza ukakuta ni mtu wa Simba. Anatunyonya kwa kupitia nini? Yanga. Kwa hiyo tusivae jezi feki. Sema no jezi feki Makambako. No jezi feki Makambako. Asanteni. Jezi za GSM, tizama uzi huo. Yaani huo uzi ukiwa na njaa ukiuangalia unashiba. Asanteni sana.
Basi niwaombe tuweze kukabidhi kwa sababu ya muda kidogo.
Yanga oye! Nataka nimweleze mheshimiwa aliyepita hivi karibuni. Jezi feki watu wanazinunua kwa sababu anaipenda Yanga. Lakini tunaomba hivi kwa sababu tuna tawi, mtufungulie duka letu hapa, mlete bidhaa zilizo OG hapa. Tuko tayari kununua kwa gharama yoyote. Asante.
Mheshimiwa Rais Engineer Hersi, umelisikia hilo. Makambako kupitia tawi la Makambako wanahitaji mzigo ufike.
Naam.
Haya. Kwa kama mzigo ambavyo umefika na jezi zitafika hivyo hivyo naamini. Rais wetu ni msikivu kama ambavyo pia tumepita hapa tumeweza kuwasalimia.
Amina, asante.
Basi tukabidhiane kidogo alafu
Mwakilishi.
Mimi mwakilishi wewe mwenyewe.
Wakati tukiwa safari tunapita hapa tumekuta kuna tawi linaandaliwa, tawi la Yanga Makambako. Kwa mujibu wa maelezo ya wenyeji wa eneo hilo wanasema kwamba tawi hili bado halijamalizika. Lakini inasemekana tawi hili, eneo hili limetolewa na shabiki wa Simba.
Ambaye unayemwona mbele hapa mzee Alois Tunduru.
Alois Tunduru.
Ni nini kimekusukuma mpaka uka hapa Yanga eneo atengeneze tawi?
Akudumisha unani utani. Make utani sio vita, sio chuki. Maka kama ni watani lazima mpeane vitu, sio kusema kwamba mwenzio mbague. Ndio hilo.
Kwa hiyo ukaona kuna umuhimu wa kushirikiana na hawa watu.
Sawa, ni sahihi. Kwa sababu
Walikufuata au wewe mwenyewe uliamua tu?
Walinifuata.
Ukaambia hakuna shida.
Hakuna, alafu nikawapa mwezi mmoja, sema msilipe kodi.
Mwezi mmoja alipi
Na wenyewe wapo hapa.
kweli. Hongera sana, Mungu akubariki.
Sawa sawa. Nikasema
Wewe mpira miaka tokea mwaka gani?
tangu 70, muda mrefu sana, tangu 68.
Yeah. Mpaka sasa hivi. Yanga unaionaje msimu
Kwa kweli Yanga inaenda vizuri. Matu we wa kweli, ma usiwe mnafiki.
huu?
Unafiki sio mzuri. Wenzetu kweli mmejipanga mwaka huu.
Okay.
Na sisi mwakani tutajitahidi. Ila kusema ushindi kwa mwaka huu mtachukua ubingwa.
Amekuja
Kwa kusema kwamba wengine wanasema tunangoja akosee, uongo. Uongo
ungepata nafasi ya kuongea na rais wa Yanga ungemshauri nini?
Ningemshauri tu aendelee tu aongeze bidii zaidi ili azidi kuendelea na nani.
Na zaidi na zaidi.
Na zaidi na zaidi.
Asante sana mzee Tunduru, tumsifu Yesu Kristo.
Haya sana, nawatakia sana.
Nakuona bwana.
Milele amina. Mimi Mkatoliki safi kabisa.
Haya, asante sana. Okay.